Mahali popote ulipo, ukiwa na simu yako ya kiganjani, iwe smartphone au simu ya tochi, kila kitu kinawezekana. Unaweza ukatupia ubashiri na SportPesa hata ukiwa shambani, eh? Ehe, utupia ubashiri na SportPesa alafu mpunga ukishinda tu muda huo huo mambo yanakuwa swafi kabisa. Karibu sana, hii ni Kabumbu na SportPesa, yako mengi ya kimichezo kujadili, show mpya ambayo itakuhabarisha uhondo wa kandanda, na uzuri ni kwamba kutakuwa na kila kitu cha michezo, gumzo la michezo mtaani, lakini pia tutapata fursa ya kuweza kuwa na nyota wa wiki, na ni muhimu sasa kufahamu nyota wetu wa wiki leo atakuwa nani. Kuendeshea show hii mimi naitwa Frank Charles Gibebe, niko na Edo Kumwembe sambamba na Idris Sultani.
Sambamba. Jamani, ngao kuna watu wanne hapa. Ni kuna Edo Kumwembe sambamba na Idris Sultan.
Na Idris Sultani.
Sambamba Muhammad.
Mnafahamu hivi sasa mpunga kwenye jackpot umesimamia shilingi ngapi?
Nilivyoangalia mimi ilikuwa ni milioni 200 na kama 60 na kitu kama hicho.
60, 90.
60, ngoja bana, 60 90.
90.
Ngoja 60. Mimi
Unajua huku mbele mimi sitaki kujua, mimi naangalia ile 200 tu.
unaanza na ya
Huko kwingine
Yaani
kwanza.
zaidi ya shilingi milioni 200.
nikipata ile tu. Yeah.
Yes.
Kiukweli jana ndo nimewakusanya watu ofisini kwangu, ngambia sikilizeni. Inabidi hapa wote mcheze jackpot, lakini tunabidi tugawane maana inabidi na wachezeshea wote wote, nikawa nawagea ya kwao.
Cheza. Yes, SportPesa.
Naingia, ingizeni hizo hela pap, mcheze, alafu nakuja kugawana pasunda hapa kati yenu kama ikitokea pa mmoja tunatoboa capital.
Alafu inatokea kama zali tu mmoja. Sasa hapo ndo mtaelewana vizuri kama mtu hajakukataa. Bana, mpunga kwenye jackpot hivi sasa umesimamia kwenye zaidi ya shilingi milioni 299. Ubashiri wako wa timu zako 13 ukitiki tu mambo yanabadilika na SportPesa. Kazi kwako. Tunawapa fursa, hivi punde tunarejea.
Kuna sababu nyingi za kuifanya SportPesa kuwa chaguo lako namba moja kila unapotaka kubashiri, lakini kubwa kuliko ni jinsi ambavyo unaweza kulipwa papo hapo baada ya filimbi ya mwisho ya mwamuzi. Lakini pia kwa buku tu unaweza kujishindia mamilioni kila siku, bila kusahau zaidi ya milioni 200 za jackpot kila wiki. Tuma neno soka kwenda 15888 kujisajili, kisha bashiri kwa njia rahisi ya SMS au tembelea tovuti yetu www.sportpesa.co.tz.
Unaweza ukasema makofi mazuri kwa SportPesa.
Pasha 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 choma.
Pashe. Hiyo ndio timu ya ushindi. Mada yetu ambayo imetuweka hapa ni kuelekea msimu mpya wa ligi mbalimbali duniani. Mabingwa watetezi wa ligi hizo wana nafasi ya kutetea ubingwa wao. Hilo ndio ambalo tunalijadili kwa siku ya leo, lakini kwanza kabisa makala hii inatupa picha sisi wapi pa kuanzia. Baada ya miezi mitatu ya mapumziko na kusubiri msimu mpya wa msisimko wa ligi mbalimbali, hatimaye ule wakati sasa umewadia. Ligi mbalimbali ziko mbioni kuanza mwishoni mwa juma hili na mwezi huu kwa ujumla. Hapa tunazungumzia ligi tano bora barani Uropa ambako shamra shamra zake zimeanza kushika kasi. Tayari mabingwa wa England Manchester City na PSG wa ligi 1 ya Ufaransa wamefungua ligi zao kwa kutoa onyo kwa wapinzani wao kwamba wajiandae kwa msimu mgumu na mrefu. Manchester City wamewatandika The Blues Chelsea mabao 2-0 katika mchezo wa ngao ya jamii unaoashiria ufunguzi wa ligi hiyo. PSG nao wamefanya hivyo katika mchezo kama huo kwa kuwanyuka Monaco mabao 4-0. Timu zote barani Ulaya zilikuwa mapumzikoni baada ya msimu uliopita kuishia mwezi Mei na kupata muda wa kufanya usajili wakati wa dirisha kubwa la usajili la majira ya kiangazi. Pia timu zote zilipata fursa ya kujiandaa kwa mazoezi na michezo ya kujipima nguvu maarufu kama pre-season ambayo nayo imefikia tamati. Kila shabiki anategemea kuona nini timu yake itafanya katika msimu huu mpya wa ligi. Huko England kwenye ligi maarufu duniani yani EPL, tunasubiri kuona kama Guardiola na City yake wataendelea kutawala au Klopp na Liva yake utakuwa mwaka wao. Mourinho analalamika sana kuhusiana na namna mabosi wake wanavyofanya usajili, kwani hadi sasa mashetani wekundu hawajafanya kile Mourinho anachotaka. Washika bunduki wa jiji la London wanaanza maisha mapya bila ya kuwa na mzee Arsene Wenger kwenye benchi lao. Unai Emery anavaa viatu vya babu huyo alivyoishi navyo kwa miaka 22. Hatutaona tena midadi ya Conte, lakini Maurizio Sarri huwa ana aina yake fulani ya mwendo kwenye eneo lake la ufundi hapo darajani.
Kule Hispania kwenye La Liga hatukioni tena kipara cha Zidane pale Santiago Bernabeu. Si hivyo tu, CR7 katimkia kwa kibibi kizee cha Turin kwenda kuinogesha Serie A. Sasa mshindani wake Lionel Messi La Pulga atalazimika kushindana naye kwenye TV na si kwenye ligi moja kama ilivyo kawaida. Wakati tunapokaribisha ufundi wa Lopetegui kwa weupe wa Madridi, tunatarajia fujo za Arturo Vidal kuking'arisha kiungo cha Barca. Yapo mengi tunayotarajia katika msimu mpya, na kama kawaida tukutane tena mwezi Mei ili kupiga hesabu ya kile kilichopatikana. SportPesa, make it count. Asante sana. Moja kwa moja tunaingia kwenye mjadala. Tunasema mjadala mpana zaidi humu ndani ukiwa mtu tatu.
Kabumbu alikuwa hajazaliwa wakati ya maneno bado ndo yanatengenezwa.
Wakati ule kabumbu, kandanda.
No, kipindi kile tulikuwa nafanya biashara na nini spices hizi. Kiswahili kidogo kinanisumbua.
Wakati huo. Bana, moja kwa moja tuelekee kwenye mjadala. Idris sambamba na Edo, kutazama sasa ule tunasema ule msimu wa kupiga hela na SportPesa ndio umewadia. Msimu wa mafanikio, msimu wa ushindi. Tunawatazama mabingwa wa ligi mbalimbali. Tuanze na hapa nyumbani, Simba baada ya kutoka kwenye Simba Day, cheza na Asante Kotoko.
Yes.
Mtanangi unamalizika 1-1. Maandalizi ambayo wameyafanya kwa ujumla kuelekea msimu mpya, unawapa nafasi Simba?
Nawapa nafasi. Nawapa nafasi Simba sana, ingawa mpira una mambo mengi, lakini lazima wape nafasi. Kwa sababu achilia mbali ubingwa wao, wakaja wakasajili wachezaji wengine wazuri, wakaja wakawa na maandalizi mazuri, walienda Uturuki, wakarudi wakatafuta mechi ya kirafiki na timu nzuri sana kutoka Ghana, Asante Kotoko. Kwa hiyo achilia ubingwa, lakini maandalizi yao yamekuwa bora kuliko hata timu nyingine zote ambazo hazikuchukua ubingwa msimu uliopita. Kwa hiyo ni kama vile wamedouble.
Wanashindana na nani? Hiyo ndo tatizo. Unajua wanashindana na nani?
Nani pia anayepambana naye?
Yeah, wanashindana na timu nyingine nyingi, lakini zaidi wapinzani wa karibu ni Yanga, Azam.
Na Mtibwa, Yanga, Azam. Azam.
Azam nao wamesajili vizuri, walikuwa Uganda kwa pre-season, Yanga ndo wamesuasua. Lakini pamoja na yote hayo, mwisho wa siku mpira ni mchezo unaanzishwa kukiwa kuna wachezaji 22, huku 11, huku 11. Na kuna factors nyingi. Siku hiyo nani amejiandaa vizuri zaidi, achilia maandalizi haya ya msimu ambayo yameendelea, ila siku hiyo nani ameamka vizuri zaidi.
Mchezaji anaweza akawa bipolar ikahesabika kama wawili ujue uwanjani hivi inawezekana.
Bwana, hiyo ni Simba. Na mimi kwa upande wangu kiukweli, Edo na Idrisi, napongeza maandalizi mazima kuelekea Simba Day. Ni jambo la kuigwa nafikiri.
Ile moja moja, lakini mimi sijaelewa.
Moja moja ndo bado inakuchanganya kidogo.
Hayo ni matokeo.
Na yeye si kama
Matokeo. Tena dakika za kosa mabao sana.
hapana. Sidhani. Naona signature zitembea pale, hapana. Ila sidhani.
Unafikiri?
Moja moja. Hebu imagine Simba angefungwa. Simba Day. Ina make sense?
Ina make sense katika mechi ambazo Simba wanacheza vibaya na wamefungwa mara nyingi ni Simba
Imeshakuwa.
Ni Simba Day kiukweli.
Day. Yaani wanafungwa pale pale na wanatoka sare.
Lakini ilikuwa
Kushinda wameshinda kama mara mbili au mara moja, lakini mara nyingi wanafungwa.
yaani mama tobo lizibwe.
Inawezekana pia historia imeendelea kuchukua nafasi. Idris, tusogee juu, najua hivi sasa na wewe ushaanza kuandaa.
Home kule.
Kule ndo home.
Na nazaliwa na kukulia kifikra.
Okay. Twende Uingereza bana. Msimu mpya Manchester City ambao hawa ni mabingwa wamemtandika Chelsea mabao
Vizuri sana. Wamemtandika vizuri sana.
Vizuri sana. Nafasi ya mabingwa wa Uingereza.
Nafasi sasa ina mambo mengi ujue. Kwanza
Hivi naomba niulize, wewe ndo mgawa nafasi. Kwa nini huyu ndo anatoa, unawapa nafasi? Wewe ndo mtoa nafasi.
mimi ndo mtu wa nafasi na nina vigezo vingi
Kwa sababu unaweza nawapa nafasi si wapi?
Kwenye meza yetu hapa, kwenye meza yetu.
na natoa vigezo. Kwa mfano, kuna vitu ambavyo hata wewe hujui. Ligi kuu ya England kwa misimu kama 7 hivi hakuna mtu amewahi
Kumtetea nani?
kutetea taji lake.
Hilo la kwanza hilo.
Ulikuwa unafahamu hilo?
La kwanza hilo.
Kwa hiyo kuna vigezo vingi sana vya kuangalia unapoulizwa hilo swali. Na ndio maana nimeulizwa mimi. Yeah.
Huyo ni mtoa nafasi, naomba tuendelee.
Unaona? Kwa hiyo nilikuwa nataka niwape nafasi City.
Naam.
Lakini kwanza kuna hilo la rekodi, ni ngumu sana kudefend title. Ni ngumu sana kudefend kwa sababu kuna kitu kinaitwa second season syndrome. Yani watu msimu second season syndrome.
What? Second team.
Yani unapofika
Kuna watu, mimi sijakosea, ila kuna watu mtaani watakuwa wamesema second syndrome. Hivyo.
Huko mtaani huko.
unaelewa? Yani ni ngumu sana kutetea wachezaji, baadhi wanakuwa wamechoka, afu vile wametoka kwenye World Cup. Unajua unatumia nguvu nyingi sana kuja kupata kile kitu. Ukishapata unatumia nguvu mara nyingi zaidi kuliko hata aliyekufukuza na wengineo. Sana sana kama kulikuwa kuna gap kubwa ambalo unataka ule extend. Sasa baada ya kupata inatokea hivyo. Kilichotokea Leicester baada ya kuchukua ubingwa msimu wa pili, watoto wanajua hata top 4 kuwepo.
Yeah.
Chelsea alichukua ubingwa msimu uliofuata akawa 13, akamfukuza Mourinho
Mambo yakawa sivyo.
Hii inanikumbusha mimi nishai kutokewa na hicho kitu.
mapema sana.
Hii ni kama kwenye mahusiano. Unapata tabu kumpata alafu naye kumudu.
Idris anatukumbusha. Ndio changamoto.
Kumbe sikujua tatizo langu ni nini.
Ni shida ni uwezo wa kumudu au
Kumbe mimi nilikuwa nina tatizo la second season syndrome. Ndio hiyo.
Umeelewa?
Hapo ni Uingereza.
Yeah. Kwa hiyo wajipange City kama wanataka kuchukua. Alafu kumbuka ndugu zangu Liverpool wamekujaje?
Okay. Na naona hata wale wazee wa kubashiri tayari wa Liverpool, Manchester.
Arsenal wamebadilisha kocha, watu wasiishi kwa mazoea. Inakwenda hivyo hivyo. Arsenal wamebadilisha kocha, watu wasiishi kwa mazoea.
Unai.
United ndio kidogo ananipa wasiwasi, maana pre-season yote ameyumba yumba, lakini Chelsea amerekebisha hapa mwishoni mwishoni.
Kuwa makini.
Kwanza hata kama hajasajili sana, kitendo cha kumbakisha Hazard tu ni bao kubwa.
Kuwa makini
Idrisi, nani unafikiri tukirejea hapa Mei mwakani tutakuwa tunafurahia na kusema ndiye bingwa? Ubashiri wako?
Rashford.
Rashford. Manchester United.
Akishapewa ile jezi namba 10 anapata mzuka sana, nadhani na kiwango kitaongezeka.
Amemaanisha Manchester United, au sio?
Oh,
Asante sana. Tusogee Italy kwenye Serie A, Juventus, ladha ya Ronaldo, vitu kama hivyo ambavyo vinaweza vikaipa nafasi tena Juventus kuchukua ubingwa.
Unajua ni kama uende pale Coco Beach afu uende na maji yako kutoka nyumbani ukaongeza ndoo mbili, alafu ujisifu umeongeza maji kwenye bahari. Of course Ronaldo hata Juve akichukua ubingwa, lakini Juve ashachukua ule ubingwa kama la 7 mfululizo.
imagine kuna Dybala
Kwa hiyo sasa hata Ronaldo impact wanaoitaka sana kutoka kwake ni ya Champions League.
Labda okay.
Lakini tayari na kuuza jezi na vinginevyo, lakini tayari ni kuna one man show pale, one team show ndio inaendelea Italy kama ambavyo yuko kule Ujerumani kwa Bayern Munich.
na kuuza jezi
Kwa hiyo favorite ni Juventus. Sasa wamemuongeza na Ronaldo, maana yake wanataka kurahisisha zaidi kazi. Kama walikuwa wanachukua ubingwa April, wanataka kuchukua Machi.
ile kama ni Argentina tu, yani tumekuja kuiweka kwenye klabu yani.
Haya sasa kazi kwe.
Inacheza haina Messi.
Okay, haraka haraka kabla tujaenda kuwapa nafasi SportPesa, Idris, Spain unafikiri Barcelona anaweza tena akarudisha ndoo?
Tunaongelea ile ndoo ya kwenye maji kupeleka Coco Beach.
Ndo ubingwa.
Hivi kombe ndo tunaliita ndoo. Ila no, kusema kweli mimi naongea kibinafsi kama hisia. Sina mzuka na Barcelona kiukweli.
Kabisa na ufikirika sasa unampa na Atletico.
Na sina mzuka na Madrid pia. Madrid naongelea Real. Atletico
Wanataka kwenda naye.
kidogo kimtindo, yani niko vizuri na Atletico maybe.
Basi twende tukalipe bili, na wakati huo huo ukiwa unajiuliza maswali ni kwa jinsi gani unaweza ukajisajili na timu ya ushindi, na ukiwa umeshika simu yako iwe ndogo iwe kubwa, uwezo wote ule, unasogea kwenye uwanja wa message, unatuma neno soka kwenda 15888. Hapo hapo unapokea ujumbe unakutaka utume neno kubali. Yes, ukishatuma neno kubali, kuna namba zako sambamba na namba za siri. Karibu sana SportPesa, hii ndio timu ya ushindi. Bana Edo na Idrisi, nimetimba kitaa jana kuweza kuzungumza na wadau wa soka kuhusiana na hiki ambacho tunakizungumza kuelekea msimu mpya, mabingwa, nani anafikiri bingwa gani anaweza akatetea ubingwa. Ilikuwa Karume, wadau wameamka kweli kweli, wanasubiri msimu wa kupiga pesa na SportPesa.
Pale kwenye nguo nini?
Na sasa Edo, umepigwa swali bana.
Niko tayari kwa swali lolote la soka la
Umemsikia? Yuko tayari. Kwa hiyo
Huyu nimemfunza vizuri kabisa yani.
bana, tunakwenda kuzungumza na SportPesa alafu itakuwa zamu ya gumzo.
Kuna sababu nyingi za kuifanya SportPesa kuwa chaguo lako namba moja kila unapotaka kubashiri, lakini kubwa kuliko ni jinsi ambavyo unaweza kulipwa papo hapo baada ya filimbi ya mwisho ya mwamuzi. Lakini pia kwa buku tu unaweza kujishindia mamilioni kila siku, bila kusahau zaidi ya milioni 200 za jackpot kila wiki. Tuma neno soka kwenda 15888 kujisajili, kisha bashiri kwa njia rahisi ya SMS au tembelea tovuti yetu www.sportpesa.co.tz.
Naam, hiyo ni Kabumbu na SportPesa wasawa gumzo mtaani. Tumetoka studio Ngoma imekuwa kali kweli kweli, imekuwa na mjadala mzito, Idris Sultani sambamba na Edo Kumwembe, lakini tunawapa nafasi wadau katika gumzo kusikia yepi wanazungumza kutokana na mada yetu ambayo inasema wakati ligi mbalimbali zikikaribia kung'oa nanga, je, mabingwa watetezi wa ligi hizo wana nafasi ya kutoa ubingwa kwa mara nyingine tena? Hili ndilo linatuweka huku mtaani kwenye gumzo, kijiwe cha gahawa Karume hapa, mambo ni moto. Makofi kwa mara nyingine. E bana, wadau wako tayari na mimi nisichukue muda sana, tuanze kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho kimetuweka hapa. Naanza na mdau wa kwanza. Mambo ni aje?
Fresh basi. Napenda kuzungumzia mfano kwenye ligi ya Uingereza. Naanza nayo kwa sababu ndio ligi kuu ambayo inaangaliwa na wadau wengi wa mpira duniani kote. Na mimi mwenyewe vile vile ni mpenzi wa Manchester United, lakini lazima nizungumzie mpira kama ulivyo. Kwanza vilabu vingine vyote vimesajili, vimeangalia mapungufu ambayo yamesababisha wakose ubingwa, wakaweza kuyafanyaje, kuyatilia manani, wakasajili wachezaji. Lakini pia na huyo bingwa mtetezi vile vile akasajili. Kwa hiyo tukija kuangalia katika kutetea tena ubingwa wake, nadhani duniani kote asilimia nyingi sana vilabu ambavyo vinatetea ubingwa mara mbili mfululizo sio vilabu ambavyo vimeanzishwa juzi au jana, ni vilabu ambavyo vinakuwa na historia. Mfano Manchester United, Liverpool, hao watu wanaweza kutetea ubingwa hata mara sita.
E bana, mnafahamu kwamba inayotupa nguvu kuwepo hapa ni SportPesa. Wangapi wanafahamu hilo? Makofi basi kwa SportPesa kidogo. Sasa ukiwa hapo hapo, kama hujajisajili na SportPesa, kamata simu yako haraka haraka tu, mimi nataka ujisajili na SportPesa afu nikwambie mtonyo wa jackpot sasa hivi umesimamia kwenye zaidi ya shilingi milioni 299. E bana, huo ndio mtonyo wa jackpot. Wakati watu wanakamata simu zao, kabla ya kuendelea, wajisajili kwanza na timu ya ushindi. Tuma neno soka kwenda 15888. Mjadala uendelee kwa makofi tafadhali, wakati tukiwa tunaendelea kunywa kahawa. Mdau mwingine.
Kwa majina naitwa Rashid Isa Kitambulio, nikianzia na Serie A, ligi kuu ya Italy. Kwa ligi kuu ya Italy kiukweli itakuwa as normal as usual. Juventus ataendelea kuchukua kombe kwa sababu kwanza Juventus ameingiza watu wawili bora, ameingiza Cristiano Ronaldo, amemchukua Bonucci kutoka AC Milan. Ukiangalia wapinzani wa haraka haraka wa Juventus kwa msimu uliopita alikuwa Napoli, lakini Napoli amempoteza Jorginho, Napoli amepoteza kocha wake Sarri ameenda Chelsea. Kwa hiyo Napoli kwa sasa ana muda mwingi wa kuyumba, hawezi tena kumpa challenge Juventus. AC Milan pia amemtoa Bonucci, amempeleka Juventus kwa mpinzani wake, maana yake ameenda kumuongezea nguvu. Kwa hiyo kwa ligi ya Italy hiyo haina shaka Juventus ataendelea kutetea ubingwa wake bila tatizo.
Oh yes, safi sana wadau mtaani kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Hili lilikuwa ni gumzo la wadau wa soka ndani ya Kabumbu na SportPesa. E bana, sasa narejea tena studio ambako huko tunakwenda kumalizia mjadala. Yuko Edo Kumwembe, Idris Sultani sambamba na mimi Frank Charles Gibebe. Nikiwa nafunga hapa nipate mdau wa mwisho kabisa. Swali kwa Edo Kumwembe kuhusiana na haya. Jabiri, nakupa nafasi. Unamuuliza nini Edo Kumwembe hivi sasa kuhusiana na yote ambayo tumeyazungumza? Nafasi ya upendeleo.
Asante, napenda kumuuliza swali Edo Kumwembe. Swali langu linafuata hivi. Nataka nijue yeye ni mdau au ni mshabiki wa timu gani hapa Tanzania?
Frank Charles Gibebe, narejea studio. Hizo ndio heka heka za gumzo la Kabumbu na SportPesa mtaani bana. Edo, unaulizwa huko, wewe ni shabiki wa timu gani hapa Bongo?
Nimesikia hilo swali. Mimi ni shabiki, mwanachama, mpenzi, mnazi wa
Kalipwa huyo.
Amelipwa, umeona?
Coastal Union. Na nimewahi kuwa msemaji wa Coastal Union, watu wote wanafahamu.
Tunajua.
Idris unakataa amelipwa. Kwani yeye shabiki wa Coast na ameshakuwa msemaji, anakuambia ni mwanachama.
Gibebe, wewe ni shabiki wa timu gani hapa Bongo?
I say Mwadui.
Mimi kuna mtu mmoja aliyewahi kuniacha hoi Idris.
Mimi Mwadui, si ndio maana nataka kupeleka Mwadui.
Mtu mmoja aliyewahi kuniacha hoi alisema mimi ni shabiki wa Yanga na supporter wa Simba vile vile. Umeelewa hapo?
Hiyo ni nini hiyo?
Ndo alisema na ni supporter wa Simba.
Shabiki wa Yanga, supporter wa Simba.
Utajua mwenyewe, tuendelee.
Huyo ni Taifa Stars.
E bana, tusonge mbele. Edo amejibu swali. Idris, shabiki wa timu gani Bongo?
Of course inajulikana.
Timu gani?
Chama.
Simba, Simba.
Umejiweka. Safi sana. Bwana, tusogee kwenye mitanange. Mitanange ya leo, unajua usiku huu kutakuwa na mchezo mmoja mkali na wa kukata na shoka kama si kusisimua, ndio tunaikaribisha ligi ya Uingereza, na wewe unaweza ukacheza na SportPesa kutafuta ushindi wako, sio?
Sema
Manchester United anacheza na Leicester City. Bonge moja la mechi.
hiyo imesema sahihi. Leicester City au ni Leicester City.
Leicester City na Manchester United, mechi ambayo nilishika simu Tangu asubuhi sare.
Ushamaliza? Aha, safi sana. Sasa kwa yule msikilizaji anayetusikiliza, ametupia sare.
Na hutaamini ila sare.
Okay, sasa odds. United amepewa 1.54, alafu X ambayo ni sare imetengenezwa 3.98.
Umeweka shilingi ngapi?
Alafu Leicester City yeye amepewa 6.36.
Mimi natupia 20,000.
Sasa mimi nitakwambia nimejitosa wapi. Wewe kwanza, Idris.
Mimi niko Leicester.
Aha.
Sio kimaslahi.
Du.
Ila nina feeling. Unajua kuna siku najua
Unapata hisia fulani anashinda.
siendi ki statistics.
Umetupia ubashiri kihisia.
Unajua nenda kihisia. Kwa leo niko kihisia Leicester.
Haya bwana, asante sana. Na unaweza ukajiuliza pia hivi bana, odds ikiwa ndogo, kwa mfano unaona Manchester United hivi ni ndogo, kuna mtu anaweza akafikiri labda ndio hawajapewa nafasi.
Hawajapewa nafasi labda.
Hawa ndio wanapewa nafasi.
Mtu wa nafasi huyo. Toa jibu hili.
Mtu nafasi.
Kumbe vice versa is true, yani kwamba ikiandikwa moja maana yake una nafasi kubwa. Ikiandikwa 6.36 kama Leicester, nafasi yako ndogo.
Nafasi yako ni ndogo. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuchezesha karata hapo wakati unatupia ubashiri wako. Lakini mitanange ya Jumamosi, Newcastle United walikuwa wakipepetana na Tottenham Hotspur, mchezo pia mzuri wa kutazama.
Samani kidogo kibebe. Hivi inaweza ikatokea sare ikawekewa moja.
Sare ikawekewa moja yani.
Yaani ikawekewa possibility kubwa sana kuliko huku na huku.
Yaani itatokea. Hiyo swali zuri sana.
Itatokea wakati
Mtoa nafasi ame raise a very good question.
Yaani hii nafasi ya sare ndio ikawekwa kubwa sana, ikawekwa moja pap. Inawezekana labda El Clasico, Madrid na Barcelona hivi.
inawezekana isikio labda lakini wakati huo lazima wataangalia Barcelona ana nafasi, Madrid au chaguzi.
Uchaguzi 2020. Maneno yale nikapata odds moja. Naambia SportPesa ingie kwenye uchaguzi unajua kupiga odds pale. Hatari sana.
Bana, hiyo ni mitanange, lakini Jumamosi pia kutakuwa na michezo ya kutosha. Sogea kwenye www.sportpesa.co.tz utupie ubashiri kwa mitanange ambayo tunaizungumzia hivi sasa. Jumapili Arsenal watakuwa wakiwakaribisha Manchester City. Haraka haraka sana.
Odds
Odds naona Arsenal wamepewa 3 ya 64, wakati sare imetengenezwa 3 kwa 71. Nyingine ni 1.94. Hii ni Manchester City.
favorite.
Unatupia wapi?
Kama mechi ya Leicester na Manchester United.
Kwa hai sare nyingine.
Sare nyingine hiyo.
Idris.
No. Kiukweli as much as naichukia Arsenal, hii inachukua.
Sasa mimi sijui
Lakini kwa ndogo sana, yani kama 2-1, 1-0.
hizo sare mbili uhakika. Kifupi mimi hizi sare mbili uhakika pale SportPesa kabisa na wagonga. Lakini natafuta michezo mingine 11 kwa
Hivi wewe unajikuta
Aha, okay.
ajili ya jackpot.
Bwana, turejee kidogo kwenda kuzungumza na timu ya ushindi SportPesa ambayo msimu huu ni msimu wako wa mafanikio kucheza na hii timu ambayo tuko nayo hivi sasa.
Kuna sababu nyingi za kuifanya SportPesa kuwa chaguo lako namba moja kila unapotaka kubashiri, lakini kubwa kuliko ni jinsi ambavyo unaweza kulipwa papo hapo baada ya filimbi ya mwisho ya mwamuzi. Lakini pia kwa buku tu unaweza kujishindia mamilioni kila siku, bila kusahau zaidi ya milioni 200 za jackpot kila wiki. Tuma neno soka kwenda 15888 kujisajili, kisha bashiri kwa njia rahisi ya SMS au tembelea tovuti yetu www.sportpesa.co.tz.
Hiyo tunasema ndio timu ya kushinda.
Of course.
Yaani unajua unatembea na ushindi kiganjani mwako popote ulipo, bado tu na simu ya mkononi, alafu yoyote. Unajua nimeweza kujua simu ya tochi, simu ya tochi. Hiyo hiyo simu ya tochi.
Kuna USSD.
Ehe, hapo hapo kwenye USSD sasa hivi unaweza kuweka pesa, kutoa pesa, kuangalia matokeo ya mechi na ubashiri wako au kubadili pini namba kwa njia ya USSD.
Tusipoteze muda nyota.
Ehe, ni nyota 150 nyota 87 alama ya reli.
Okay?
Kutoa pesa unapiga nyota 150.
Waisave hiyo, waambie waisave hiyo. Bora waisave tu, unaenda unaandika tu hata SportPesa, unaenda unapiga tu moja kwa moja.
Yes, kabisa.
Kuliko kila siku nyota, no, save.
Ili usipate shida. Sasa kwa leo ngoja nikupe picha. Kutoa pesa unapiga nyota 150 nyota 87 alama ya reli, unachagua 5 akaunti yangu, kisha unachagua 3. Mtiririko huo ndio utautumia hapo. Ukishabofya nyota 150 nyota 87 alama ya reli, mambo yanakuwa hivyo. Rahisi sana. Unafahamu nyota wetu wa wiki ni nani?
Hapana. Ngoja.
Juma Mahadhi.
Juma Mahadhi.
Juma Mahadhi Msondo.
Kifupi mi Juma Mahadhi Msondo, nilianza kucheza mpira katika klabu ya Veteran ikiwa ipo Tanga. Nikacheza pale mpaka nilipopata nafasi ya kwenda timu ya mkoa ya Coca-Cola. Nikapata nafasi ya kwenda Coastal Union.
Ya under 20. Nikapandishwa timu kubwa na nikabahatika kucheza mechi mbili ikiwa ya Mgambo, Coast na Mgambo na Coast na JKT Ruvu. Nikaondoka nikaenda Zanzibar kama miezi miwili mitatu yani. Ndipo nikaenda tena Coast, kutoka tu Coast moja kwa moja na kwenda Yanga. Nilikuwa ni mtu mwenye furaha sana. Lakini pia nilikuwa ni mtu mwenye hofu sana, kwa sababu unajua ukisikia Yanga ni timu ambayo inataka ubingwa muda wote. Mchezaji alionivutia kwa wachezaji wa zamani alikuwa ni Waziri Mahadhi Mandieta. Na mchezaji ananivutia kwa sasa hivi ni Kevin Yondani. Kevin Yondani ukimuona nje unaweza kaona da huyu jamaa, lakini akiwa ndani anabadilika kabisa yani. Anaweza akakuchenjia hata akakupiga. Ni mtu ambaye yani ana uchu sana na mafanikio. Kwa timu nyingine hizi ni Emmanuel Yoko namkubali, ni mtu ambaye naye ana ushawishi sana mkubwa, mtu ambaye anamwangalia na anafanya vitu ni vizuri, yani vitu vizuri ambavyo vinafaa kuigwa na mtu yoyote. Kwa hiyo yani mtu ambaye pia anamkubali, anafanya vizuri. Mtu mwingine ambaye namkubali ni Gaderi Michael, ni mtu wangu wa karibu sana, mshikaji wangu, ni roommate wangu yani kiufupi. Kwa hiyo tunashirikiana kufanya vitu vingi sana, ni mwanangu sana. Mbali ya soka anapenda sana kutumia muda wangu kufanya mazoezi ya ziada, kucheza game, kula vizuri, kupumzika na muda mwingine wa kwenda ku swimming. Kama nisingekuwa mchezaji mpira, nafikiri ningekuwa ni mfanyabiashara, kwa sababu mimi napenda sana kujishughulisha na biashara hivi. Mbali na mpira na kipaji cha ngumi, boxer hivi. Kwa upande yani wa nyumbani huwa kuna vitu napenda kufanya kama kupika, kufua nini, kusafisha, sema kuosha vyombo ndio siwezi. Kitu ambacho sikipendi, huwa sipendi mtu anizoee sana, afu anizungumzie yani tofauti na vile mwenyewe ninavyojijua. Kitu ambacho kinanifurahisha katika maisha yangu ni siku ambayo napata taarifa kuwa natakiwa na timu mbalimbali, alafu siku ambayo naenda kusaini Yanga ni kitu ambacho nilifurahi sana.
Asante sana Juma Mahadhi Msondo. Msondo.
Sondongoma.
Nijua tutamalizia hiyo. Wakongwe bana. Bana, twende moja kwa moja kwenye maoni ya wadau wa soka ambao wamepita na sisi kwenye ukurasa wetu wa Kabumbu. Ninaanza na Philbert Liberatus, anasema haitowezekana kamwe. Ni kuhusiana na mada yetu. Anasema haiwezekani mabingwa kutwaa ubingwa tena. Lakini Gideon Edia anasema kwangu naona kabisa timu ya Arsenal chini ya Unai Emery watawapoka ubingwa Manchester City kwa sababu Arsenal imebadilika baada ya Wenger kuondoka, timu ina ari mpya na iona ile Arsenal ya mwaka 2004. Idris.
Kujichubua ifanye uwe mzungu. Unaweza ukawa vile vile lakini ukabadilika kidogo rangi.
Nguvu itaongezeka, nguvu itaongezeka.
2004 ile Arsenal
Nguvu itaongezeka, lakini ubingwa tuweke pembeni kidogo.
ni ngumu.
Yani hapana.
Tusubirie baadaye.
Hapana.
Six Mundi Sigia anasema England Man United ndio atakuwa bingwa. Unakubaliana naye Idris?
Niko Man United lakini
Pagumu kidogo.
yani top zile 5 nini tunanyuka nyuka pale, lakini kwenye ubingwa
Wakati Lucas Barahaza anasema kwangu naona Man City wataweka rekodi ya kulitetea. Ndio ile rekodi ambayo umeizungumza, mdau anasema inaenda kuvunjwa sasa ya kulitetea kombe.
There is always the first time. Inawezekana, lakini kazi ifanyike, sio rahisi sana kwao
Okay, kazi ifanyike, sio rahisi sana kwao. Wewe ukiwa umekamata simu yako hapo unatamani kucheza na timu ya ushindi, lakini unajiuliza je, umri umri inakuwaje?
kwa umri. Kwa umri. Kwa umri.
Ni rahisi tu, usiumize kichwa. Hii ni kuanzia wale ambao wanaanzia miaka 18
Kwenda chini sio eh?
miaka 18
na kuendelea.
Nimesema kwenda chini jamaa mimi siwezi tena.
na kuendelea. Ungemtoa wakati mwenzako kasha pride hapa kupiga jackpot. Utagombana na Edo bana.
18 kwenda juu.
Miaka 18 kwenda juu, basi unaweza ukacheza na timu ya ushindi.
Kuna sababu nyingi za kuifanya SportPesa kuwa chaguo lako namba moja kila unapotaka kubashiri, lakini kubwa kuliko ni jinsi ambavyo unaweza kulipwa papo hapo baada ya filimbi ya mwisho ya mwamuzi. Lakini pia kwa buku tu unaweza kujishindia mamilioni kila siku, bila kusahau zaidi ya milioni 200 za jackpot kila wiki. Tuma neno soka kwenda 15888 kujisajili, kisha bashiri kwa njia rahisi ya SMS au tembelea tovuti yetu www.sportpesa.co.tz.
Na hivi ndivyo tunavyokusanya vilivyo vyetu humu ndani kwa siku ya leo. Anaitwa Edo Kumwembe, Idris Sultani, mimi ni Frank Charles Gibebe. Wiki ijayo tunakuja na furushi la kutosha kukuonyesha ni kwa jinsi gani sasa unaweza ukatengeneza ubashiri wako ukiwa na SportPesa. Huu ndio msimu ambao hauwezi kukuacha ukalala hivi hivi bila kuwa na mpunga pembeni yako. Kutane tena.
Mimi napenda mafurushi.
Unapenda mafurushi eh? Naam, hiyo ilikuwa ni SportPesa, make it count.